Nyakati wa Pili 26 mstari wa kwanza hadi wa tano. Nyakati wa Pili 26 mstari wa kwanza mpaka wa ngapi? Mpaka wa tano. Anasemaje? Na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16. Tukiulizana hapa hakuna mwenye miaka 16. Hayupo. Baba huyu hapa. Una miaka mingapi? Ah, naona biashara hii. Nani miaka 16? Hakuna. Huyu akiwa na miaka 16 Mungu amemchagua kwa mfalme. Miaka mingapi? Huyo 16 ndio kwanza, si ndio sekondari, si uko wapi? 16. Huyu 16 ni kiongozi wa nchi. Ni rais. Nikiuliza kwenye miaka 16 ulikuwa wapi? Na ulikuwa unafanya nini? Majibu nayo mwenyewe. Mungu anajua tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Anasema huyo akajenga Elath akarudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala Yerusalemu miaka 52, na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Miaka mingapi? 16 alianza kutawala. Wewe miaka 16 bado unapambana vidaku. Uko shule. Nyakati wa Pili 34. Nyakati wa Pili 34 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nyakati wa Pili 34 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasemaje? 1 2 3. Yosia alikuwa na umri wa miaka 8. Kama 16 hayupo, fikiri miaka 8. Mdogo anatafakari. Yuko la ngapi hapo? Kwa sasa hivi darasa la ngapi? La tatu, la nne? La tatu. La tatu wewe unasoma la tatu, miaka 8 ni rais wa nchi. Kwa nini Mungu miaka 8? Ana kusudi. Na wewe alichaguliwa na miaka 8, sasa itakuwa kusudi. Angalia alichokifanya huyu dogo. Anasema hivi, alipoanza kutawala akatawala miaka 31 huko Yerusalemu. Akafanya yaliyo adili, yaliyo mema machoni pa nani? Pa Bwana. Akaziendea njia za Daudi babaye, asigeuke kwa kuume wala kushoto. Tatu tunaitaka. 1 2 3. Kwa kuwa katika mwaka wa 8 wa kutawala kwake, naye angali mchanga, sio kijana, mchanga, alianza kumtafuta Mungu wa Daudi babaye.